Muujiza upo katikati ya safari yako. Muujiza upo katikati ya safari yako. Muujiza wako upo katikati ya safari yako. Katikati ya safari yako. Muujiza wako upo njiani kwenye maamuzi yako, kwa vile unavyoamua. Vile unavyoamua ndivyo wewe unaamua muujiza utokee au usitokee. Kwa hiyo kama utakaa, muujiza hautatokea. Kama utatumia hatua, utamove, basi muujiza wako upo katikati ya safari yako, upo ndani ya safari yako. Nitakuonyesha mifano michache. Kwa kama unataka muujiza utokee katika maisha yako, ni lazima move, lazima utembee. Hata kama mbele yako kuna bahari ya aina gani, lazima utembee huko huko kwenye bahari. Sema tutabanana humo humo ndani, muujiza utatokea. Yawezekana bahari yako yawezekana ni visiki kwenye ndoa, ni visiki kwenye uchumba, ni kwenye kazi yako, ni kwenye ajira yako, ndipo unaona ni kama kuna bahari yako. Safari yako ndio itakayoamua muujiza utendeke au usitendeke. Twende tukaangalie maneno machache, tujifunze kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14 na mstari wa 15. Twende tukaangalie hapo kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14 na ule mstari wa 15. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Israeli wanaona mbele yao kuna bahari, nyuma yao kuna adui. Farao anakuja. Farao anakuja, na Farao alikuwa ni katili, ni hatari. Yawezekana pengine katika maisha yako unaona mbele yako kuna bahari, unaona nyuma yako kuna adui, maadui wa kila namna, maadui wanaokusema vibaya, maadui wanaokunena vibaya. Lakini jioni ya leo neno la Mungu linasema hivi, mbona unanungunika? Mbona unafadhaika? Hebu nenda mbele. Acha kuwaza kurudi nyuma, acha kufikiria kuwaza nyuma, acha kufikiria kuwaza kuhofu, acha kufikiria kuogopa. Hebu waza namna ya kusonga mbele. Haleluya, haleluya. Ulipo tumaini mbele yako, ipo njia katikati ya bahari yako. Yawezekana bahari yako ni visiki vya kila namna, visiki kazini kwako, visiki kwenye familia yenu, visiki vya kila namna. Lakini katikati ya visiki kuna mipenyezo, kuna njia za kupenyeza, kuna njia za kupenyeza. Katikati ya visiki kuna njia za kupenyeza, kuna njia za kupenyeza. Kwa songa mbele. Mbona unalia leo? Mbona unasikitika leo? Mbona una hofu leo? Mbona una hofu leo? Mbona unalia machozi mengi? Hapana kulia. Mbona unamlilia Mungu? Mbona unamsikitikia Mungu? Mbona unamsema vibaya Mungu? Mbona unakata tamaa unasema yawezekana pengine Bwana ameniacha? Hapana, Bwana hajakuacha. Usijifungie ndani, usiwaze kujinyonga, usifikirie kujinyonga, bali fikiria ya kwamba nitapenya katikati ya bahari, naenda kuingia humo humo. Ipo njia itatokea katikati ya visiki, katikati ya bahari. Kuna njia inaenda kuonekana, kuna njia inaenda kuonekana. Kwa maamuzi yako ndiyo yanabeba hatima za maisha yako. Maamuzi yako unayoamua ndiyo yamebeba hatima za maisha yako. Kama maamuzi yako ni ya uoga, basi umeshalaza hatima yako. Kama maamuzi yako ni ya hofu, basi umeshalaza hatima za maisha yako. Kama maamuzi yako ni ya kuogopa ogopa, basi umeshalaza hatima za maisha yako mazuri, maisha yako mazuri mno. Ukiwa na uoga, hautayaona maisha yako. Hata kama unaona kuna kusema vibaya, kuna kukataliwa, mimi nakwambia songa mbele, ipo njia katikati yako, katikati ya safari hiyo. Haleluya, haleluya. Hao watu walikuwa wanaona bahari mbele yao, wanaona bahari, hawaoni hata mwisho. Haileti hata dalili ya kusema kale kanaishia pale, kale kanaishia pale. Nataka nikwambie, kama utaamua jioni ya leo, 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 jioni ya leo ndio imebeba hatima za maisha yako. Kwa vile utakavyoamua ndivyo utakavyotengeneza hatima za maisha yako. Ukisema mimi nasonga mbele, tutabanana nao huko huko, basi muujiza unaenda kutokea mbele yako. Kuna watu huwa wanatembea kwenye giza usiku, unatembea kwenye giza. Muda mwingine unaweza kuona limti lipo au kisiki fulani kimekatwa, na visiki fulani vinakuaga na matawi ambao haya matawi yakikatwa yanakuwa yamefanya hivi. Sasa muda mwingine kama ni kwenye giza unaweza kuwa unaona kile, mbona kama ni mtu amefanya hivi, mbona ni kama mtu amenyanyua shoka yupo tayari kwa ajili ya kunikata. Utakapokaa hapo hapo ndivyo umejichelewesha mwenyewe, ndivyo umejichelewesha. Lakini utakaposema wacha niende, kitakachotokea huko huko nitapambana nacho, hapo ndipo utakapoona muujiza. Utashangaa unapita unakuta kumbe ni kisiki, kumbe ni mti, kumbe ni mti. Kwa hiyo maamuzi ndiyo yamebeba hatima za maisha yako. Haleluya, haleluya. Tuwe tukaangalia mfano mwingine, nikulete kwenye mfano mwingine, nikusogeze kwa wanafunzi wa Yesu. Wakati Yesu amefanya muujiza wa ile mikate 7 na vile visamaki, kuna muujiza ulitokea pale, kuna mambo yalitokea pale. Kitabu kile cha Mathayo 15:36.
15:36. Mathayo 15:36. 15:36. Biblia inasema akaitwaa ile mikate saba na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda saba yamejaa. Hebu fikiria. Fikiria Yesu, Biblia inasema hivi, akaitwaa ile mikate saba na vile visamaki, akashukuru. Baada ya kushukuru, Biblia inaniambia kwamba alivimega. Biblia haisemi alivyoshusha kapu, lile kapu lilikuwa limejaa samaki, lilikuwa limejaa mikate. Hapana, Biblia inasema akavimega. Maana yake muujiza bado ulikuwa haujatokea. Muujiza ulitokea katikati kwenye njia, kwenye safari ya wanafunzi walikokuwa wanapeleka mikate hiyo, ndipo muujiza ulipotokea njiani huko. Kwa kila mwanafunzi alipokuwa na kikapu chake, muujiza ulikuwa ndani. Samaki walikuwa hawaishi, walijaa humo njiani wakati wanatembea. Walipokuwa wanagawa huko, ndipo vikapu vilijaa masamaki, na wanapogawa haishi. Kwa hiyo yawezekana muujiza wako unasubiri hatua zako. Kama wanafunzi wangekaa, kama wanafunzi wangesema Yesu hatukuelewe, Yesu hatukuelewe, yaani mimi nipite katikati ya umati huu na kakipande ka mkate na kakipande ka samaki? Hapana. Lakini wanafunzi wao walitumia imani, wakasema huenda kikatokea huko. Wao kazi yao ni kumsikiliza Yesu. Kazi yako ni kumsikiliza Mungu. Usisikilize wanadamu. Acha kusikiliza wanadamu. Mwanadamu anasema nini? Mwanadamu anaweza kukupotosha. Mwanadamu anaweza kukuyumbisha. Mwanadamu ana maneno mengi ya kukatishwa tamaa, ya kufadhaisha, ya kunungunisha, ya kukatisha tamaa. Ukimsikiliza mwanadamu imekula kwako. Jioni leo msikilize Mungu anasema nini. Acha kutumia akili yako. Imani inakaa moyoni. Ndio maana anasema hivi, usiwaweke watu kwenye moyo wako, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Ukiwaweka wataziba mirija ya uzima, wataziba mirija ya uzima. Ukiwaweka watu humo ndani, utakwamisha miujiza yako, utakwamisha maajabu ambayo Bwana amekusudia kuwatenda katika maisha yako. Kwa vile utakavyoamua wewe, ndivyo unavyobeba hatima za maisha yako. Kwa wanafunzi hawa walitengeneza muujiza, walisababisha muujiza baada ya kutumia hatua, baada ya kutembea, baada ya kwenda huko huko, baada ya kwenda huko huko, kwa muujiza ulitokea njiani. Nami nakwambia muujiza wako upo njiani, muujiza wako upo njiani, muujiza wako upo njiani, muujiza wako upo njiani, muujiza wako upo njiani. Inawezekana pengine unaona miaka imeenda, miaka imeenda, miaka imeenda, unaona miaka inazidi kusonga mbele, hakuna hata kijana anayetokea mbele yako kuja kukwambia dada, wewe ni mzuri, naomba tutengeneze familia. Nataka nikwambie muujiza wako upo njiani, muujiza wako upo njiani. Yesu yupo karibu na wewe, upo muujiza karibu na wewe, muujiza wako upo njiani, upo karibu na wewe, upo karibu na wewe, upo hapo hapo. Tumia maamuzi yako kumwendea Yesu Kristo. Msikilize Yesu Kristo anakuagiza nini, anakuamuru ufanye jambo la aina gani. Haleluya, haleluya. Nimalizie na mfano wa kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 3 mpaka ule wa 7. Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na ule mstari wa 3, ule mstari wa 3 mpaka ule wa 7. Na tukaangalia kwa habari ya wakoma walifanya jambo la aina gani mpaka muujiza ukatokea. Nao wakoma walikuwa wametengwa kabisa mji, walikuwa wametengwa mjini, wamewekwa polini, lakini hawa ndio waliosababisha muujiza. Ndio maana Mungu anasema vile ambavyo mwanadamu anaviona ni vidhaifu, lakini Mungu amevichagua ili kuviaibisha vyenye nguvu. Hawa wakoma pamoja na kutengwa kwamba ni najisi, lakini hawa ndio walioleta chakula mjini, ndio waliosababisha chakula kionekane mjini. Inawezekana pengine na wewe umetengwa na jamii, lakini muujiza upo katikati yako. Wewe ndio unaweza ukaleta matokeo katika familia yenu, kwenye ukoo wako. Wewe umezalaulika mpaka mwisho, wanasema umesoma bure tu, hamna lolote, lakini nataka nikwambie wewe ndio unaweza kuleta muujiza katika familia yako. Mungu yeye mawazo yake si kama mawazo ya wanadamu. Kitabu kile cha Falme ya Pili 7:3 mpaka 7. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, Wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amesikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewachili wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Muujiza utokee katikati yako. Bwana afanye uzito katikati yako. Bwana akuwekee uzito ili adui atakaposikia kishindo chako na akimbie mbele yako. Kama hivi Washami wao walivyotumia maamuzi, ndivyo na wewe hauna budi kutumia maamuzi kama haya, ya kwamba kama nitaingia mjini nitakufa, kama nikikaa hapa nitakufa. Kwa hiyo songa mbele, nenda huko huko wanakosema vibaya. Kuna watu wanashindwa hata kupatana na ndugu zao kwa sababu ya kuogopa kwamba atanifikiria kwa namna gani, ataniwazia namna gani. Wewe ninachotaka kukwambia jioni leo ya kwamba fikiria, fikiria kusonga mbele. Hata kama mbele yako unaona bahari ya kukataliwa, na kwambia bahari itapasuka tu. Hata kama unaona bahari ya kuzushiwa mambo, na kwambia bahari itapasuka tu. Hata kama wachawi wamekaa mpaka kwenye viuno vyako, mpaka kwenye meno yako, nataka nikwambie watapasuka tu. Ipo njia itaonekana katikati yako. Fikiria namna ya kumwendea Yesu. Kuna watu wengine wanatabika kwa sababu hawajamwendea Yesu. Kuna watu wa magonjwa bado yanakaa ndani yao kwa sababu hawajamwendea Yesu Kristo, hawajatumia hatua za kumwendea Yesu Kristo. Nataka nikwambie jioni ya leo, fikiria namna ya kumwendea Yesu Kristo, naye atatengeneza njia. Sikiliza maagizo ambayo Yesu Kristo anakuagiza hivi leo, ya kwamba msikilize yeye, sikiliza vile anavyokuagiza, nayo njia itaonekana katikati yako. Haleluya, haleluya. Muujiza na utoke mbele yako, muujiza utoke mbele yako, bahari pasuke katikati yako, njia itokee katikati ya visiki ambavyo vinapita, njia itokee katikati ya visiki unaokutana navyo, njia itokee katikati ya bahari ambayo unakutana nayo, njia itokee katikati ya bahari ambayo iko mbele yako. Yawezekana pengine nyuma unaona adui, nyuma unaona kusema vibaya, nyuma unaona kusema tu kwamba huyo amepitiliza miaka anaendelea kuishi tu. Yawezekana pengine hiyo ndo hao ndo adui yako, na mbele huoni mlango wa kutokea, huoni vijana wakija mbele yako, huoni kazi zikitokea mbele yako, huoni biashara ikitokea mbele yako. Nataka nikwambie tu kwamba Yesu anao muujiza katikati yako, katikati ya bahari yako. Wewe songa mbele tu, wewe songa mbele tu, wewe songa mbele tu. Usifikirie kujinyonga, usifikirie kulala nyumbani, usifikirie kujifungia ndani. Upo muujiza katikati ya safari yako. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Uwe na tafakari njema ya kutumia maamuzi ambayo Bwana amekupatia. Fikiria ya kwamba muujiza upo katikati ya safari, muujiza upo katikati utakavyotumia hatua zako, hatua za maamuzi yako, hatua za maamuzi yako ndizo zilizobeba hatima ya maisha yako. Hatima ya maisha yako imebebwa na hatima, imebebwa na hatua za maamuzi yako. Mungu akubariki sana, uwe na tafakari njema. Amen.